Mtazamaji wa Morning Trumpet, tunaendelea na hoja mezani na hapa tutakuwa na mazungumzo, mahojiano maalum na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma wa shirika la umeme nchini TANESCO, Irene Gowele.
Sasa nani Elisia aliongea na wewe jana
Na kimsingi yako mengi ambayo tunatamani kuyajua kuhusu hali ya umeme
nani Sanga alisema kwa sasa hivi usubiri kwanza.
na TANESCO hivi sasa, hasa baada ya kupita katika kipindi cha mgao wa umeme hivi karibuni. Lakini pia katika shirika hili tumeshuhudia pia mabadiliko ya kiuongozi. Kwa hiyo kumekuwa pia na mabadiliko ya kiutendaji. Waziri aliyepo, waziri wa nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu, naye ameteuliwa hivi karibuni. Kwa hiyo kuna mengi ya kujua kinachoendelea hasa baada ya kupitia kipindi cha mgao, lakini hapa sasa hivi tunaona kama hali imetengamaa kwa kiasi fulani hivi. Lakini shirika la umeme nchini inatajwa kwamba linafanya maboresho kwenye mifumo yake ikiwemo mfumo wa mita za umeme wa luku ambazo watu ambao wanatumia umeme kila siku wanalipia umeme kwa njia ya luku. Sasa tunabidi tusikilize kwa makini hapa kila mmoja ili ajue ni maboresho gani yanafanyika ili kila mtu afanye maboresho hayo, aweze kwenda sambamba na maboresho hayo ili aweze kupata huduma ambazo zinatolewa na shirika la umeme nchini. Na mengine mengi pia tutafahamu miradi ambayo inaendelea kutekelezwa imefikia katika kiwango gani na mengine mengi zaidi. Na hapa kama nilivyokutambulisha tunaye Irene Gowele, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma shirika la umeme nchini TANESCO. Irene, karibu sana.
Asante sana Goodluck.
Tumefurahi sana kuwa na wewe na tumesikia habari hizi za maboresho mnafanya kwenye, tukasema tukuite au tuambie kuhusu haya maboresho, lakini kwa sababu umefika sio mbaya pia ukawaambia Watanzania kuhusu miradi ambayo inaendelea kutekelezwa ya TANESCO na kwa jinsi gani sasa itaondoa kabisa tatizo la mgao wa umeme na kufanya sasa kila mwananchi akapata nishati hii ya umeme. Lakini kwanza tuanze na kujua hali ya umeme nchini ikoje. Tunakumbuka kwamba kipindi cha hivi karibuni tulikuwa tuna changamoto, tunakimbizana mgao wa umeme na vitu kama hivyo. Sasa hivi hali ikoje?
Kwa ujumla Goodluck, hali ya umeme iko vizuri na mimi hata nyinyi ni mashuhuda wa hilo.
Yes.
Kwa sasa hivi hali ya umeme imetulia kabisa na imeimarika kwa kiasi kikubwa, na kama ambavyo tumekuwa tukisikia viongozi wakiwa wanazungumza kwamba mgao ulikwisha kuisha, hatuna mgao kabisa, uzalishaji uliopo unakidhi mahitaji.
Yes.
Kwa hiyo huduma ya umeme ipo na imeimarika kwa sehemu kubwa. Iwapo inatokea kuna changamoto za kukatika kwa umeme, basi yanakuwa tu ni matatizo mengine ya maboresho mbalimbali au ukarabati wa miundombinu yetu ambayo tunaifanya. Lakini
Kwa maneno mafupi tunaweza kusema sasa hivi mgao hakuna.
mgao hakuna, mgao hakuna, umeme upo wa kutosha.
Safi kabisa. Hapo tuna uhakika kwamba samaki wote tukiweka kwenye friji.
Wataganda.
Hawataharibika tena, maana kulikuwa na malalamiko kweli kweli, mlitupiwa lawama kwa kiasi kikubwa, lakini
Na ni vizuri mtu akiondoa changamoto bana, tunampa maua yake bwana.
mmejiimarisha kwa kiwango gani? Kwa sababu sisi tunafahamu hata transformer huwa mara kadhaa zinakuwa zinalipuka, zinapata hitilafu, hasa kipindi cha mvua tulichokipita pia kulikuwa na changamoto hizo.
Yes.
Mmejiimarisha kwa kiasi gani?
Kwa sehemu kubwa kwa kweli, kwa upande wa ukarabati mbalimbali wa miundombinu unaendelea. Kama unavyofahamu huwa tunakuwa na makatizo yale ya kupanga na mengine yanakuwa ni yanatokea kwa ghafla, kwa dharura. Lakini kwa zile ambazo zinakuwa ni planned maintenance tunasema ukarabati, tumekuwa tukiwatangazia wateja kwamba tunafanya ukarabati wa miundombinu na nia yetu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa sasa hivi uzalishaji umetulia, basi mteja hapati changamoto ya kupata umeme kutokana na uzalishaji. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba kwa upande wa ukarabati wa ile miundombinu ambayo inafanyika, basi mteja huyu anakuwa yeye yaani moja kwa moja hapati ile athari ya kukarabatiwa miundombinu kwa yeye kukosa umeme. Kwa hiyo niseme kwamba wataalamu wetu kote nchini wanafanya kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba miundombinu yetu wanaiboresha na kuimarisha ili mteja apate huduma ya umeme. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Waziri wetu wa Nishati, Dr. Doto Mashaka Biteko amekuwa akisema Watanzania wanataka umeme. Kwa hiyo na shirika kwa sasa hivi linajikita huko kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata huduma ya umeme.
Umewataja wa viongozi. Unajua ni viongozi wapya. Doto Biteko ameingia hivi karibuni. Mkurugenzi mkuu naye pia ameingia hivi karibuni. Nafikiri hawana hata mwaka. Na tumeona baada ya kuingia ni kama kuna vitu ambavyo wanajaribu kuvibadilisha ndani ya TANESCO, hasa yale masuala ya kiutendaji. Unajua TANESCO ni shirika, nafikiri ni kati ya shirika la umma lenye idadi kubwa kwanza ya wafanyakazi. Nafikiri mna wafanyakazi zaidi ya 20,000 nchi nzima.
Zaidi ya 12,000.
Sawa, inakaribia kwa 20,000. Lakini Tumeona kila waziri akizungumza, mkurugenzi akizungumza ni kuhusiana na mabadiliko ya kiutendaji. Labda unaweza kutuambia awali kabla hawajaja hawa hali ilikuwaje, lakini sasa hivi ni mentality gani ambayo wanajaribu kuiweka ndani ya shirika?
Kimsingi kikubwa ambacho naweza kusema kazi kubwa ilikuwa ikifanyika na inaendelea kufanyika na viongozi wetu wamekuwa wakituongoza vizuri zaidi kwenye kusisitiza namna gani tunaweza kuhimiza kufanya mabadiliko ya kuweza kuwasaidia Watanzania kupata umeme. Kwa hivyo si kwamba tu kwamba kwa sababu tuseme ni uongozi mpya, lakini uongozi mpya ambao umekuja na reforms nyingi ndani ya shirika kwenye utendaji kuanzia kwa wafanyakazi, lakini pia kwenye kusisitiza namna gani tunaweza tukawafikishia Tanzania huduma na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo niseme ni kazi ambayo inaendelezwa na viongozi wanajitahidi kwa kweli, kama ambavyo mnawashuhudia kwenye majukwaa mbalimbali wakizungumzia namna gani tuhangaike usiku na mchana, tusilale, lakini tuhakikisha Tanzania wanapata umeme. Kwa hiyo niseme
Awali katishiwa hadi likizo bwana.
Vipi swala la likizo limerejea au bado mnaendelea?
kwa kweli bado bado tunaendelea, hakuna mfanyakazi ambaye
Kwa sasa hivi likizo hamwendi.
Hakuna kulala hiyo.
anakwenda likizo, tunaendelea kufanya kazi. Kwa sasa likizo sio kitu cha muhimu kwa wafanyakazi TANESCO kwa sasa. Kikubwa na muhimu
Likizo ni anasa.
kikubwa na muhimu ni kuwapa Watanzania huduma ya umeme.
Okay, safi kabisa.
Na baada ya kusitisha hizi likizo mnadhani kwamba mmeongeza kasi ya kiutendaji ama ya ufanisi kwa kiwango gani?
Imeleta mabadiliko yoyote?
Ni kweli imeleta mabadiliko kwa maana sasa watu wote akili zetu na focus yetu ipo kwenye kuhakikisha kwamba tusipofanya vizuri tutakwenda likizo.
Imeleta mabadiliko.
Yes.
Kwa hiyo watu wanafanya kazi huko mikoani, ukitembea kote kazi inaendelea kwa kasi kubwa sana. Ndio,
Kwa hiyo waziri na viongozi wakiridhishwa ndio wasema sasa mnaweza kwenda kupumzika kidogo.
ikiwapendeza.
Yeah, sawa kabisa. Sawa, katika haya mabadiliko ambayo yanaendelea, bila shaka hata kasi ya usimamizi wa miradi imekuwa kubwa. Miradi ambayo inaendelea kutekelezwa nchini ya umeme iko mingi, tukihitaji hapa tunaweza tusimalize, lakini labda nyinyi mnaridhishwa kiasi gani na hii miradi, namna ambavyo wakandarasi wanaendelea nayo, hasa kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati na kuwapa Watanzania umeme?
Okay, TANESCO tuna miradi mingi. Tuna miradi ya uzalishaji, tuna miradi ya usafirishaji pamoja na usambazaji wa umeme.
Yes.
Kwa hiyo kasi kubwa inaendelea kwenye utekelezaji wa miradi. Kwa mfano nikitolea mfano mradi wetu mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere ambao mpaka kufikia Aprili ulikuwa asilimia 96.41 na tayari mashine moja ilishawashwa ile tarehe 25 Februari tulishuhudia, ambayo ilisaidia kwa sehemu kubwa sana kupunguza changamoto ya upungufu wa umeme nchini.
Yes.
Lakini vile vile yanaendelea na tunaendelea utekelezaji wa mashine zilizobaki, mashine namba 7 na namba 8. Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji pia mambo mengi yanaendelea, hata kama vile ambavyo mmeshuhudia kule Kishapu Shinyanga. Mheshimiwa Biteko alikwenda kumkabidhi mkandarasi site ya kuanza utekelezaji wa mradi wa umeme wa jua ambao utatuletea jumla ya megawati 150, ambapo kwa awamu ya kwanza tutapata megawati 50 za umeme wa jua. Kwa hiyo miradi inaendelea kutekelezwa kwa kasi kubwa, lakini vile vile hata nikizungumzia kwa upande wa vituo vyetu vya kupoza umeme, tuna substation ambayo inajengwa pale Urambo ambayo imefikia asilimia 92 mpaka sasa. Kwa hiyo kasi ni kubwa, lakini vile vile mradi wa maji wa kufua umeme kwa njia ya maji, mradi wa Rusumo ambao nao uko hatua za mwishoni kabisa kukamilika na tayari umeshaanza kutusaidia katika gridi ya taifa, unaingiza megawati 27.
Yes.
Kwa hiyo nikisema hayo kwa uchache ninamaanisha kazi kubwa inafanyika. Watu huko maeneo mbalimbali hawalali wakitekeleza miradi hii na kisha kwamba inakamilika ili tuweze kusaidia kupata umeme wa uhakika.
Na vipi kuhusiana na Ruvu, bwawa la Ruvu mmedhibiti? Maana walikuwa wanasema kwamba shughuli za kibinadamu zinachangia kupunguza maji na maji yale ni kwa ajili ya uzalishaji wa umeme na shughuli zingine. Hili
Kama shirika tunajitahidi kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaofanya shughuli zao za kimaendeleo karibu na maeneo ambayo mito ile inachangia kupeleka maji kwenye mabwawa yetu ya uzalishaji, ili basi kusaidia hii hali ya ukame ambayo ilituathiri isiweze kuendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumekuwa tukipita na kutoa elimu na vile vile kusaidia katika mazoezi mbalimbali ya upandaji wa miti, lakini vile vile kuhakikisha maeneo yale hayavamiwi ili kurahisisha, ili kuwezesha maji yasiweze Shindwa kufika katika maeneo ambayo uzalishaji wa umeme unafanyika. Kwa hiyo ni program ambazo ni endelevu, lakini vile vile tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuzungumza na wananchi, na nitumie platform hii pia kuendelea kuwahimiza basi wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kimaendeleo karibu na maeneo ambayo mito inapeleka maji kwenye mabwawa yetu, basi wajitahidi kufanya kwa uangalifu ili isiweze kutuathiri changamoto kama hiyo ya ukame.
Nataka nirudi kidogo kwenye mradi wa Julius Nyerere kwa sababu ni mradi ambao ni umebeba matumaini ya Watanzania kuhusu swala la upatikanaji wa umeme. Megawati zaidi ya 2000 sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo.
2115.
Mitambo tuliambiwa iko 9 ambapo mmoja tayari umeshawashwa, umeshaanza kuingiza umeme.
Ndio.
Mingine pia tunasubiri na yenyewe pia iwashwe, lakini kusubiri pia kuona sasa bwawa lote linaanza umeme wote unaozalishwa pale unaanza kuingia kwenye grid na hatimaye Watanzania waweze kupata huo umeme. Sasa swali langu ni kwamba ni lini mitambo mingine itawashwa na ni lini hasa mradi huu utakamilika?
Mpaka sasa tunavyozungumza tunaendelea na utekelezaji wa kuhakikisha kwamba zile mashine zingine zilizobaki 8 zinafungwa, na kwa upande wa mashine namba 7 na namba 8 ziko hatua za mwishoni. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Biteko akiwa bungeni akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Nishati, tunatarajia kwamba kufikia mwezi wa 12 mwaka huu basi mitambo yetu itakuwa imefungwa na tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuanza uzalishaji.
Na kwa sasa hivi imefikia, yani tuseme mradi umefikia katika hatua gani?
Kwa ujumla wake mradi umefikia, utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 96.41 mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu.
Ni vizuri kupata update.
Ndio.
Na mnadhani kwamba ndo imesaidia kupunguza hii changamoto ya umeme au kwa sababu ya maboresho ya mitambo mingine ambayo labda ilikuwa na hitilafu na uchakavu?
Yeah.
Kwa sehemu kubwa mradi umesaidia, uwashaji wa mashine umesaidia, lakini pia mitambo ambayo ilikuwa na changamoto mingine ambayo ilifanyiwa kazi na kuboreshwa nayo imesaidia kwa sababu imerudishwa katika mfumo na imewezesha sasa kwa muda ambao tunapita sasa hivi kuwa tumetulia na hiyo hali ya umeme.
Yes.
Kwa hiyo ni vyote viwili vimechangia.
Yes. Maana ile imeingiza megawati za 200 na zaidi ya 200.
235.
Yes. Tumeongea mengi kwenye uzalishaji. Hebu tuguse sasa kwenye, kwa sababu TANESCO unajua wanazalisha, wanasambaza na kwenye kutoa huduma.
Wanapoza wenyewe.
Kwenye swala la utoaji huduma sasa ambapo tunamgusa moja kwa moja mtumiaji ama mwananchi ambao sisi tunataka umeme wake bana. Na ili umeme wake inabidi tulipie pia. Na tunalipia kwa nini? Tumekuwa tukilipia kwa mfumo wa mita hizi za luku. Unalipa
Sahihi. Lipa umeme kadri unavyotumia ni kirefu cha luku.
yes. Lakini wengine pia ibidi akishalipa akapande pale juu aingize zile namba. Sasa tutakuja huko. Lakini
Kwanza muulize Goodluck, hata hiyo luku alikuwa anajua kwamba lipa umeme kadri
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 unavyotumia.
unavyotumia.
unavyotumia nilikuwa najua.
Ndio.
Wengine wakisikia luku wanafikiri labda tazama luku. Sawa, tuje hapo. Tumesikia kwamba mnafanya maboresho sasa. Maanake kutakuwa na mabadiliko na ambayo pia wananchi inabidi wayajue, sio? Ni maboresho gani ambayo mnayafanya kwenye hizi mita za luku?
Tulianza kuwatangazia wateja wetu na tulianza katika mkoa wa Kigoma kwamba tuna zoezi linaloendelea la maboresho katika mfumo wa mita za luku, na zoezi hili linahusisha lengo kubwa la au madhumuni ya uwepo wa zoezi hili ni kuendana na viwango vya mabadiliko vya kimifumo vya kimataifa vinavyohusu masuala ya mita za luku, lakini pia kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku.
Yes.
Kwa hiyo tumeanza katika mkoa wa Kigoma na sasa hivi kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu tunakwenda katika mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi, kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Kagera, Geita, Katavi, Shinyanga na Tabora. Kwa hiyo katika mikoa hii kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tutaanza zoezi la maboresho. Sasa nini kinatokea kwa mteja ambaye yupo katika mikoa hiyo? Kimsingi mteja atakaponunua umeme atapata, tunapokea risiti katika simu yako au ukienda kwa wakala utapokea jumla ya tarakimu 60 za token za luku. Kwa kawaida tunapokea tarakimu 20, lakini kuna tarehe 1 atapokea zitakuwa 60, lakini sikilize kwanza.
Zitakuwa 60. Nakusikiliza.
Atapokea 60 ambazo zitakuwa katika makundi matatu na kila kundi litawakilisha tarakimu 20. Kundi la kwanza na kundi la pili litakuwa ni kwa ajili ya maboresho ya haya tunayoyazungumza. Kundi la tatu litakuwa ni umeme wake ambao atakuwa ameununua atakaoingiza.
Nataka ndo nataka uingize kule.
Sasa cha kufanya, mteja ataingiza kundi la kwanza, atabonyeza okay. Ataingiza kundi la pili, atabonyeza tena okay. Alafu atamalizia na kundi la tatu.
Kundi la tatu anaingiza kwenye remote yake ile ya luku au kama ndo zile za kubonyeza utakwenda kuingiza kwenye
Yaani anaingiza wapi? Kwa hiyo unabidi uingize ule wa kwanza, uingize token
unaingiza token kundi la
Pili.
za pili, token za tatu.
kwanza, unaingiza token tena kundi la pili, alafu unamaliza na token ya kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme ambao umeuingiza.
Okay.
Baada ya kufanya hivyo utakuwa umeshakamilisha maboresho. Na baada ya hapo utaweza kuendelea kununua umeme na kupata token 20 kama ilivyo hali ya sasa hivi kawaida ukinunua umeme. Kwa hiyo watazamaji wanatakiwa waelewe kwamba sio kwamba hii tarakimu 60 ndivyo zitakavyoendelea maisha yote kutokea hapo, hapana. Baada ya hapo utaweza kununua umeme tena kwa tokeni zako zile kama kawaida 20.
Kama kawaida. Maana utakuwa sasa na wewe umeingia kwenye mfumo.
Sasa
Sasa,
Sahihi kabisa.
mimi hapa nataka hapo kuna token umesema 60, ataingiza 20 za kwanza,
na hebu tuende kwanza.
Ndio.
ataweka okay. 20 za pili okay.
Ndio.
Hizi 20 za mara ya tatu unasema kwamba ni umeme ambao watakuwa wamenunua.
Ndio.
Sasa amenunua kwa namna gani? Umeme kwa sababu si anatakiwa yeye alipie then kulingana na kiasi ambacho yeye anataka, labda umeme wa 5,000.
Sahihi.
Lakini sasa nyinyi mmesema atakuwa nazo ataingiza.
Sasa
Yaani akishanunua ndo analetewa hizo token.
yani ukishanunua umeme kama kawaida, unatakiwa ununue kwanza
Kwa hiyo atatakiwa mteja kwanza anunue.
Kama kawaida.
ili uweze kufanya maboresho.
Hebu tupe process vizuri, tupe namna ambavyo mteja anatakiwa aanze.
Sawa. Sawa.
Anunue kwanza umeme au ataletewa kwanza message?
Sawa. Hapana. Ili uweze kufanya mabadiliko haya ni lazima kwanza uanze kununua umeme. Ukinunua umeme utapokea makundi matatu. Kila kundi litakuwa na tarakimu 20. Kwa hiyo utaingiza lile kundi la kwanza, utaingiza kundi la pili, ukimaliza kundi la pili ukibonyeza okay, utaingiza kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wako wewe umeununua.
Ambayo ndio sasa. Na haijalishi ni kiasi gani.
Haijalishi hata kama ni wa shilingi 1000, haijalishi. Kwa hiyo kundi la kwanza na la pili linasimama kama maboresho haya tunayoyasema, na kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao wewe utakuwa
Ndio sasa utawaka sasa. Kama ulikuwa umeisha ndio unawaka.
Ndio, sahihi.
Sasa unajua kuna mtu wengine huwa tunanunua
Ukiisha kabisa.
ukiisha kabisa umezimika ndio mtu
Na mpaka upitishe kwanza nani? Mchanga.
unaanza kuuliza bwana mwenye zamu nani hakuna nini? Unajua tena nyumba zetu zinazoishi ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Sasa kuna mtu mwingine unajua zile ziko nyingi, hata hizi 20 na zenyewe ni nyingi, unaweza kuziweka pale ni nyingi kweli kweli. Mimi hapo nina maswali mengi. Kulikuwa hakuna namna nyingine ya kutafuta mfumo ambao, kwa sababu inaonekana kama ni process ambayo inaweza ikawa inachosha kiasi fulani, kwa sababu hata hizi zenyewe 20 ni nyingi sana. Kwa nini zisiwe chache?
Sasa kwa sababu hizi token tunazipokea kutokana na jinsi mfumo ambavyo unatuletea, na sio kwamba tunaamua tu kwamba zije token mbili au tatu. Kwa utaratibu ambao umewekwa na kwa mfumo ambavyo unafanya kazi, inalazimu token zije kwa makundi hayo ili kufanya mabadiliko. Na vile vile sio zoezi gumu, ni zoezi jepesi sana. Mteja anatakiwa tu kuelewa kwamba akipokea zile tarakimu 60 sio kwamba wote ni umeme. Ila kundi la kwanza la tarakimu 20 na kundi la pili linawakilisha zile token za key change token za mabadiliko. Alafu akiingiza kundi la tatu ndio utakuwa ni umeme wake ambao atakuwa ameununua.
Na itabidi afanye mara ngapi ili awe ashaingia kwenye
Ni zoezi ni mara moja na zoezi ni bure. Ni mara moja tu.
mara moja?
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1, kwa mfano kwa wateja ambao ninazungumza, watakaponunua umeme siku yoyote kuanzia tarehe 1 katika mikoa hiyo.
Hebu rudia tena hiyo mikoa kuitaja Irene.
Okay, mikoa hii naisema kuna mikoa ya Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Lakini pia kwa kanda ya Magharibi tuna mkoa wa Tabora, Katavi pamoja na Shinyanga.
Ndio ndo mnaanza nao.
Hii tunaendelea nayo. Tulishaanza Kigoma kama pilot, lakini sasa tunaelekea katika hizi kanda zingine mbili, tunaendelea nayo.
Mshaanza Kigoma, okay.
Kwa hiyo tutakuwa tunawatangazia wateja kadri tunavyoendelea na hili zoezi.
Kwa maana kwamba Kigoma bado wanaendelea na wao bado na wao.
Kigoma wanaendelea.
Na maboresho.
Kwa hiyo haijalishi muda gani, hadi itakavyoisha nchi nzima bado process itakuwa
Haijalishi. Yes.
Mpaka
Itakuwa inaendelea.
inaendelea kwa
kila mtu aingie kwenye maboresho.
Yes,
sababu hofu yangu ilikuwa kwamba kuna wengine, unajua Goodluck, kwenye nyumba zetu za hali ya chini wamezoea wakishanunua umeme mpaka uishe kama anaposema ndio uweke. Sasa zoezi kama lingekuwa la muda ingewapita hiyo process.
Yes.
na zoezi lina muda, of course na deadline ambayo pia nayo tumewekewa kwa mujibu wa hivyo viwango vya kimataifa vinavyosema. Deadline itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo wateja wote watakaokuwa wanafanya maboresho haya tutakwenda nao mpaka kufikia tarehe hiyo, na tunaamini tutakuwa tumeshawafikia wateja wote nchini kuweza kufanya mabadiliko hayo. Na inapotokea kuna changamoto, zipo changamoto tumekutana nazo kwenye zoezi hili tulipokuwa Kigoma, kwa baadhi ya wateja kuwa mita zao zinakataa haya maboresho.
Kwa
Kwa ambacho tulikuwa tunafanya ni mteja anakuwa anatoa taarifa TANESCO, tunakwenda kuangalia na sisi wenyewe, kama inakuwa kabisa imeshindikana, basi mteja anabadilishiwa mita ambayo inaweza kupokea mabadiliko. Na zoezi hilo ni bure la kumbadilishia mita mteja iwapo itatokea Mteja huyu mita yake haiwezi ingiza umeme.
Yes. Sasa kwa wale ambao walikuwa ile token ndo hizo hapo. Hizi ni hizi za kawaida ambazo watu ukinunua umeme unaletewa, si ndio?
Tunazipokea
Ndio, ndio.
Unaletewa hizi ndo unaziweka.
Ndio.
Ziko 20.
Ndio.
Sasa hizo ambazo hizo ukinunua sasa kwenye hii maboresho
kwenye maboresho zitakuwa
Ndio.
zitakuja tatu kama hizi.
Tutawaonyesha hapa zinavyokuja tatu kama hizo.
Yes.
Kundi la kwanza utaingiza, kundi la pili, ukimaliza utakuja na hilo kundi la tatu.
Zitakuja. Hapo ndo umeme wenyewe sasa.
Ndio umeme wenyewe utakuwa umeuingiza.
Sawa, watatuwekea hapo muda si mrefu.
Ndio, ndio.
Lakini sasa katika hili hili Irene, narudi hapo aliposema mwenzangu Temaluge kwamba kwenye hizi nyumba tunazoishi wengine wanasubiri umeme ukishaisha ndo anaweka umeme mwingine. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya mtu ionekane kwamba hajakosea token na ameingiza sahihi ni pale ambapo akishaziweka akibonyeza pale enter umeme unawaka. Lakini sasa hizi sometimes mtu kwa sababu ni ndefu, mtu anaweza labda karuka namba moja ama kakosea. Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikamwalert kwamba amekosea ili asiendelee na process ikiwa hana uhakika kama hizo ambazo ameingiza awali amezikosea.
Kimsingi ile remote yake au CIU tunaita itakataa. Itakataa ku accept hizo token kama umeziingiza bila kufuata utaratibu.
Kama ndo unaenda kuingiza directly kwenye mita itakataa.
Pia itakataa. Pia itakataa.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yeye tu aingize umeme kwa kufuata utaratibu wa makundi yale kama ambavyo inasoma kwenye risiti yake au SMS yake ya malipo ya umeme.
Na anaweza kaanza kundi lolote.
Hapana.
Lazima kwa mtiririko.
Lazima afate kuanzia kwa mtiririko.
Zitakuwa zimewekwa kwa utaratibu kwamba hii ya kwanza, hii ya pili.
Message mtaiona hapo itakavyokuja, inaandika kabisa kwamba ni lengo tunafanya maboresho ya mfumo wa luku na utaingiza zile token kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu.
Sasa mimi nataka kuuliza pia, kuna wale ambao kama watu ambaye anaishi mwenyewe lakini amesafiri kikazi, yuko nje ya nchi, lakini na mfumo umesema mwezi Novemba utakuwa umekamilika kwa mujibu wa kimataifa. Anafanya nini? Kwa sababu atakaporejea mita yake itakuwa inatumika au haitatumika?
Kimsingi baada ya tarehe hiyo 24 mwezi wa 11, kama utakuwa hujafanya maboresho, maanake umeme hauwezi kuingia. Kwa hiyo kama hiyo scenario inatokea, ni lazima awepo mtu ambaye yuko hapa nchini, kwa sababu mita inafungwa nyumbani kwako, na ili mita iweze kuingiza umeme ni lazima ziwasiliane kati ya kile kilimoti na mita ambayo imefungwa kwenye nguzo. Kwa hiyo ni lazima huyo mtu awe karibu na maeneo ya nyumbani kuweza kuingiza, lakini anaweza kununua kama yuko nje na eneo lake, kwa mfano nje ya mkoa wa Dar es Salaam au mkoa mwingine, anaweza kununua akapata mabadiliko akawatumia walioko nyumbani waweze kufanya mabadiliko hayo.
Yes.
Hajaweza sasa, yuko nje ya nchi, hajaweza.
Yuko nje ya nchi, maana yake kuanzia hiyo tarehe 11, yeye tarehe 24 ya mwezi wa 11 yeye hataweza, lazima aje TANESCO.
Kwa hiyo itabidi aje TANESCO kutoa taarifa ili
Yes, ili tuweze kuona namna gani tunamsaidia.
Ili utawala umsaidie.
Hapa so mshughulikie, umsaidie.
Umsaidie. Safi kabisa.
Umsaidie, ndio. Lakini lingine la msingi ambalo ningependa niwasisitize wateja wetu wanaotutazama, kama kuna wale watu ambao wana tabia ya kununua umeme alafu hauweki kwa wakati huo huo, anautunza.
Haya bwana. Yes.
Mwingine anakaa nao, mwingine anasema anakaa nao tu kwenye simu, baadaye akijisikia anauingiza. Kabla ya kufanya ili zoezi la mabadiliko la kuingiza hizi namba, tunawashauri wateja waingize kwanza ule umeme ambao wanakuwa wameutunza. Hakikisha umeingia, alafu ndo uingize hizi key change tokens, hizi tokens za mabadiliko. Kwa sababu bila kufanya hivyo, ukifanya kwanza mabadiliko kabla hujaingiza umeme wako, basi umeme utakuwa hauingii, utakuwa umeupoteza. Kwa hiyo tunawasisitiza wateja hilo kwamba kama kuna wale wengine wananunua excess.
Yeah.
Kwa hiyo wauingize kwanza, alafu ndivyo waweze kufanya hili zoezi la
Uweze
Kwa hiyo kwa maana kwamba
mabadiliko.
kufanya sasa
unataka kutuambia kwamba kama amenunua ameuweka token, ataletewa zile tu za mabadiliko au itabidi anunue tena angalau mwingine kidogo ili
kidogo ili ndo aletewe.
Yes.
Yeah.
aingize zote. Kwa hiyo atatanguliza ule umeme wa nyuma alionunua, alafu atanunua umeme ili apate zile token za maboresho.
Yes. Sahihi. Sahihi kabisa.
Yes. Haya, sasa yote kwa yote nataka tujue haya maboresho mnayofanya kwa nini? Kulikuwa kuna changamoto gani kwenye huu mfumo wa kawaida?
Niseme tu kwamba kama nilivyosema awali, kwa sababu mifumo ya luku inasimamiwa na wenzetu ambao wako nje. Kwa hiyo kwa upande wa viwango vya kimataifa, ili tuweze kumeet hiyo standard, inabidi tufanye mabadiliko, na mabadiliko yanafanyika kila baada ya miaka 10. Aha. Kwa hiyo na tunafanya hivyo pia kwa lengo kubwa la kuongeza ufanisi pamoja na usalama wa mitaa yako. Yes, kimifumo.
Sawa sawa. Bado tuko hapa tunajadili kuhusiana na mabadiliko haya, na kimsingi lazima kila mtu Aelewe vizuri kwa sababu kila, yani ni jambo ambalo linamhusu kila mtu. Kwenye nyumba tunazoishi tunanunua luku kila siku, kwa hiyo lazima tujue mabadiliko ambayo yanafanyika ili tujue kwamba baada ya muda uliotolewa kupita, utakapoingiza umeme bila mabadiliko haya kufanyika itakuwa ngumu kupata umeme, labda uende tena kwenye, na hiyo nao ni usumbufu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaenda na hiyo kasi ya hayo mabadiliko. Lakini kuna watu wanaweza wakawa na wasiwasi Irene, kwa sababu nanyi pia mmewahi kuzungumza, mmeahidi kuhusiana na kuwepo kwa smart meter. Sasa mtu mwingine anaweza akawa ana wasiwasi kwamba sasa kama hawa wanafanyia maboresho luku hizi ambazo tumezoea kuzitumia za zamani, ambazo mtu unanunua umeme, unaletewa token, unaenda tena ukapanda kwenye ngazi, wengine mita zao ziko kule juu, inabidi upande tena kwenye ngazi aziweke.
Za zamani. Uende ukapande kwenye juu.
Ndio huo huo mfumo ambao unaboreshwa. Tutapata smart meter kweli? Mtu anaweza akawa anajiuliza hilo swali.
Smart meter zitapatikana. Ni watu wa wasiwasi wa Tanzania. Smart meter au mita janja ni mpango ambao shirika tayari limeanza kuutekeleza, na ninachoweza kusema ni kwamba tu katika hatua za majaribio za kuangalia na kustadi tabia mbalimbali za mita na namna gani itawezekana kuwa na smart meter ambayo mteja atakaponunua umeme utaingia moja kwa moja.
Yes.
Kwa hiyo ni swala ambalo lipo katika utekelezaji, shirika limeshaanza na tunafanya katika hatua ya majaribio. Kwa hiyo once tukifika tukajiridhisha kwamba ili jambo limewezekana, basi naamini litawezekana, tutaweza kuwatangazia wateja wetu kwa sababu tayari tupo katika huo utekelezaji wa hilo jambo.
Yes.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata changamoto ya kupanda na stuli na vitu kama hivyo, tunaomba tu wawe wavumilivu kidogo, lakini shirika linaendelea na utekelezaji katika hatua hiyo.
Lakini unadhani itakuwa siku za hivi karibuni au ni lini hasa tuta?
Kama unavyofahamu, kitu chochote kabla hujakiingiza katika soko ni lazima ukifanyie majaribio katika muda wa kutosha ili ujiridhishe kwamba utakapoanza kuimplement hakitakuletea changamoto na wateja hawatapata shida. Kwa hiyo sisi nia yetu si kuwafanya wateja wapate changamoto, nia yetu ni kuwasaidia, na hivyo tunataka tujiridhishe kabisa kwa kutumia muda tu wa kutosha kwenye kufanya haya majaribio ili tuweze mteja tunapoanza kwenda kwa wateja sasa, iwe ni jambo rahisi na jepesi kuendelea nalo.
Yes.
Nadhani na hii smart meters zinakuja kutatua changamoto za hii mita ya zamani kwa kiwango gani? Nini hasa mmekifanyia maboresho kuja na hizi smart meter?
Kwenye smart meter kutakuwa na features nyingi ambazo zitamfanya mteja aone kwamba smart meter ni nzuri kulinganisha na hizi nyingine, ikiwemo hilo la kusema usumbufu wa kuweza kuingiza kupanda umeme na nini, lakini pia notifications mbalimbali, kwa sababu vile vitu viko automated, kwa hiyo utaweza kupata taarifa mbalimbali, sio umeme wako unakaribia kuisha na nini. Kwa hiyo vyote hivyo ni mojawapo ya features ambazo zitakuwa zimeongezeka kwa upande wa mita janja. Na naamini Watanzania watazifurahia.
Mambo ya mita janja.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Watu tunatamani tukishanunua umeme bana ndo unaingia moja kwa moja. Mambo ya kwanza tena ku
Maana upo ofisini, dada wa kazi inawezekana umemwacha hana hata simu.
unabeba bana, niwekee hizo token.
Unaanza kutuma na kwa jirani ili aende nyumbani akasaidie kidogo pale.
Akaweke. Maana unakuta umeme sasa.
Tunaimarisha undugu lakini.
Ni sawa. Lakini tulikuwa tunatamani tufike kwa kuta kiwango, unanunua kule nyumbani umeme umewaka.
Hakika, hakika tutafika.
Au kama nipo ofisini umeme umekatika naweza nikanunua kawaka nikarudi mambo yanaendelea vizuri.
Yes, mambo yanakwenda vizuri. Nimtania Irene hapo bana kidogo kwa sababu wakati huo umeme mgao ukiwepo bwana, watu wa TANESCO wanataniwa sana, wanasemwa, lakini sasa hivi bwana kidogo naona hata Irene kidogo ameanza kutoka shavu kidogo.
Licha kwamba likizo zimezuiwa, lakini
Manake hivi karibuni tulikuwa hata tumuoni bwana, tumpigia simu Irene uko wapi?
anajificha kabisa.
Hatumpati bwana. Sasa hivi kidogo
Tulikuwa tunatafuta umeme kwanza.
natafuta umeme kwanza. Safi kabisa.
Sahihi kabisa.
Manake ni kwamba hata baba akiwa ameenda kutafuta kabla hajapata inakuwa ni ngumu sana kurudi nyumbani, lakini ukiona amekuja sasa amejitokeza ujue vitu viko vizuri. Nakushukuru sana Irene. Labda kama kuna jambo ambalo pengine ungependa kusisitiza kwa wananchi kwenye haya maboresho yote ambayo yanafanyika, lakini pia kwa kazi ambazo mnaendelea kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme wa uhakika.
Okay. Ninayo mambo ya kuweza kuwasihi Watanzania na kuwapa kuongea nao.
Yes.
Kwa upande wa hili zoezi, kwa wale ambao watakuwa hawajafikiwa bado kuanzia tarehe 1, wasiwe na wasiwasi. Wao waendelee kuwa watulivu, lakini pia waendelee kupokea hii elimu ambayo tunaitoa kupitia vyombo vya habari. Kwa wakati ambao tutakuwa tumewafikia na hili zoezi katika eneo lao, inakuwa ni rahisi, wao wanakuwa wanaingiza tu kwa urahisi. Na kwa mfano kwa kanda ya mashariki ambayo ni mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, tunatarajia zoezi hili lianze mwezi wa 7. Kwa hiyo wao wawe watulivu na waendelee kupokea elimu ili iweze kuwasaidia, inakuwa ni rahisi utekelezaji wake utakapoanza katika maeneo yao. Lakini lingine, TANESCO tunafanya utafiti Wa kupima uridhikaji wa wateja wetu, Customer Satisfaction Survey ambayo inafanyika kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuna questionnaire pale dodoso ambalo linatembea. Kwa hiyo lakini vile vile katika ofisi zetu za mikoa na wilaya kote nchi nzima. Lakini pia watendaji wetu wamekuwa wakipita kwa ajili ya madodoso haya ya kuweza kutafuta majibu kutoka kwa wateja wetu, namna gani tuboreshe huduma zetu, kitu gani tukifanye, kipi kinawapendeza, namna gani wangependa kutoa taarifa au wangependa kupokea taarifa. Kuna kilio kikubwa cha watu wengi kwamba umeme unakatika bila taarifa.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuboresha hayo maeneo tunaomba watusaidie kujibu madodoso yetu ili tuweze sisi kuimprovise, kutafuta njia mbalimbali ambazo tunaweza kuwasiliana nao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya uhakika wakati wote. Lakini la mwisho, tuna changamoto kubwa katika baadhi ya mikoa ya uhujumu wa miundombinu yetu ya shirika. Sasa nipende kutoa wito kwa Watanzania kwamba unapohujumu miundombinu ya shirika, kwa maana miundombinu ya TANESCO, unapoharibu nyaya, unaharibu transformer, unaiba mafuta na vitu kama hivyo, unaturudisha nyuma, kwa sababu pesa ambazo tungetumia kuendeleza na kutekeleza miradi mingine inabidi turudi kufanya tena maboresho na kununua vipuri vingine vipya kukuwezesha wewe upate huduma ya umeme. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi Tanzania kwamba tuwe walinzi, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake kuhakikisha kwamba haturudishi nyuma juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma ya umeme. Lakini vile vile kuna wale ambao wanafanya shughuli za kilimo hasa maeneo ya vijijini. Kuna wengine wanakuta wanachoma mashamba au miti karibu na miundombinu yetu, nguzo zinaungua kwa zile ambazo ni nguzo za miti, lakini pia nyaya. Kwa hiyo shirika kusema kweli linapata hasara. Kwa hiyo hichi ni kilio kikubwa, na tume experience changamoto nyingi hivi karibuni. Hata wakati mwingine ni changamoto hata kwa maisha ya wao wenyewe.
Yeah.
Kuna watu ambao wanapoteza maisha wanapotaka kujaribu kuhujumu miundombinu ya TANESCO, kwa sababu umeme hauna urafiki, umeme si rafiki yako, umeme ni kitu kingine. Kwa hiyo niwasisitize Watanzania kwamba jamani, tulinde miundombinu ya shirika la umeme ili tuweze sisi kuwasaidia kupata hiyo huduma ikawa sustainable.
Nakushukuru sana Irene. Asante sana.
Asanteni sana, niwashukuru sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana kwa uelewa na kwa elimu hii.
Asante.
Kabisa. Tunasubiri tu mabadiliko bwana.
Hakika itakuwa imewafikia Watanzania wengi.
Asante.
Na Dar es Salaam tunafikiwa lini? Maanake
Dar es
Amesema mwezi wa 7.
mwezi wa saba, mwezi wa saba.
Salaam mwezi wa 7. Mwezi wa 7.
Kwa hiyo tuanze kutembea na nani, tuanze kutembea na zile.
Elimu.
Tukae standby, tukae mguu sawa.
Ni zoezi jepesi na rahisi na naamini Watanzania alitawachosha na litapita.
Yeah. Ni kitendo tu cha kuingiza token alafu unakuwa umeingia kwenye mfumo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nakushukuru sana Irene.
Asante.
Irene ni kaimu mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na uhusiano kwa umma, shirika la umeme Tanzania TANESCO. Tumezungumza naye hapa kuhusiana na mabadiliko ambayo wanatarajia wanaendelea kuyafanya na ambayo kila Mtanzania basi anapaswa kuyafanya ili aweze kuingia kwenye mabadiliko hayo ambayo lengo lake hasa kama alivyotuambia ni kuongeza ufanisi. Tunakamilisha hivyo, bado tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet.